Ulikuwa na pesa ikaisha. Ulikuwa na ubiri kwa TV.
Ya, nimekuwa Nuru TV. Alafu mi nikikuja hapa, mi huwa na minister kwa Apostle Ng'ang'a.
Yeah?
Huwa na minister kwa Apostle Ng'ang'a.
Au una minister kwa Apostle Ng'ang'a?
Sasa nimekuwa nikiomba jana,
Una minister kama pastor ama Oh, praise and worship.
praise and worship. Jana nikiomba, mi nasikia tu fimbo ya Musa, fimbo ya Musa. Mi sijai kuja huku. So kufika pale nikauliza fimbo ya Musa, nikienda kwenda hivi nasikia kwenda hivi. Nikauliza mwanamume mwingine hapo alikuwa anapanguzia watu viatu, kwa fimbo ya Musa ni nani? Kukuja kupanda hapa, sasa ndio nimejielewa niko hapa, hata sikuwa najua kama niko hapa.
Wewe hukuwa unajua? Oh.
Pastor, nimebaki ni sura tu, I have nothing. Nilikuwa na pesa, nasaidia watu, naishi na watu, sasa sina hata business, vitu zangu nimefungia. Mi pastor, sijui, babangu is very tough. Najaribu venye nitaongea naye, siwezi.
So anamaliza kuhubiri,
Anafanya kazi ya mjengo, anatengenezea watu nyumba, hajaijenga.
baba yako ako wapi? Kanisa iko wapi?
Ako Kirinyaga.
Kwa Kirinyaga.
Nimeandika nyimbo kama 400. Jackie B, wenye wanajua Jackie B wa studio, anaishi kuniambia kuja urekod. Anarekod na 18,000 audio. Naandikia watu nyimbo na rekod zangu siwezi, pastor. Nimemanage hadi nilikuwa nimechoka hadi nikasema ni heri tu kukunywa. Hadi sasa kwa nyumba kwangu kuna pombe, pastor, nimechoka.
Oh.
Mimi nimemanage kwa mikutano hii ya Ezekiel yenye iko Nakuru, hata nikikupea simu Andrew au Andrew Moiro akani connect niende, akanitumia 1500 iko kwa simu, sikuenda.
Yeah. Uh-huh. Oh, uende uhudumu kama mwimbaji.
Sahi, yeah, with Rosemary George. Kuna mtu juzi niliota ni Maggie.
Wewe unaitwa nani? Oh, Maggie.
Hata Apostle knows me. Najua maybe anani watch. Mimi nilijipata niko hapa. Nimeminister for many years. Apostle, nimechoka.
So ngoja mama, ulikuwa unahudumu kwa Muiru
Kwa nimeitiwa vipindi.
kwa vipindi kuhubiri.
Nikirudi kwa nyumba I have no food. Wanaona tu mtu, hata nikitembea hivi naambiango unakaa pesa. Nikopesha sina. Nyumba yangu saa hii hata sijui pastor. Nilikuwa niuze kitanda nilipe nyumba. Nimemanage, nimechoka, Mungu nikumbuke.
Okay, sasa kwa Ng'ang'a naye, kwa Apostle Ng'ang'a ulikuwa unafanyaje?
Kuimba hata mimi naendanga huko, sijui nilifika aje hapa. Mimi nimekuwa fasting, nimeomba, nimechoka. Sasa juzi nikauliza Mungu nitaishi kuomba nini? Vitu za job za over 70 nilifunguliwa na wazazi. Nimeweka hata sinanga shughuli, hata sifikiriangi. Nilikuwa na pesa. Nilikuwa na hadi Pastor Paul mafuta ya gari, sasa sina hata mia. Ni neema Pastor. Sina hata sijui, hata sijui, nimechoka. Sasa nimekuwa nikiomba, naomba, naomba. Sana nilikuwa naambia God, hali utani direct hapo ndipo nitaenda. Mimi hadi pastor sijai kuwatch kwa TV.
Hujai ni watch kwa TV?
Mimi sijai kuwatch. Jana nikiomba nikasikia tu Musa, fimbo ya Musa. Nauliza fimbo ya Musa ni nini? Mimi kukuja kufika pale nilikuwa naenda church kwetu. Mimi najipata niko hapa.
Ulikuwa unaenda kwa Ng'ang'a?
Sasa nimechoka. Biashara nilifunguliwa ya over 70 na babangu. Vitu nimeweka, nilikuwa nimepea watu kazi, nilikuwa na pesa. Mimi sasa nilikuwa navaa. Nikitembea hivi, sasa I have nothing.
Hesabu hii ni ngapi? Mama, umesema unaitwa nani?
Maggie.
Magi. Mimi nakupa 7,000 ya kulipa nyumba. Usiende kukunywa pombe, usiende kufanya umalaya, umtumikie Bwana. Sawa mama? 1 2 3 4 5 6 7. Angalia wengine ni ngapi? Unakaa wapi? Ha?
Alright.
Githurai. Hiyo ni ngapi baba? 25. So hii ni 25. Hii ni 2500.
2500 plus 7,000. Hiyo ni 9500. Basi si mtu mmoja alete 500 tumpatie 10,000. Mtu mmoja tu wazee, kama uko na 500 lete tu kitili. Lete tu, Mungu atakupatia. 500 tumpatie iwe 10,000.